You know, nowadays in Kenya tuko na machurches mingi. We have the Door, we have Central Church of the Nazarene, tuko na Baptist Church, Mavuno, House of Grace. Lakini kwa mageto zile tuna stay saa hii, jina ya kanisa ile ziko huko kwa mtaa yako, ukisikia mali kanisa mtoto wako anaenda, inaweza tumemnunulie charani na umrudishe ushago aende ashone. Kwa nini? Jina ya kanisa peke yake. Inde Inde Nolinga Swagarific Bend Over Ministries. And in these churches, pastors preach in Sheng. Wanapoteza watoto wenyu. Pastor anakuja badala kuja aseme Bwana asifiwe, anakuja anaambia mabuda imemea ijamea. Watu wanasema imemea. Sasa mali shida inatokea ni when they start reading the Bible. Anafungua Bible ni aje? Leo tunakusoma kutoka kwa kitabu cha Jonte, yani John. Malisagodi aligeuza maji ikakuwa tei. Wafuasi wake, yani rende yake ilikuara, wakamwambia Saji, inakuwaje unatugeuzia maji yetu inakuwa Viceroy na wase wa Galileo wanageuzia brandi? Sasa when it comes to giving offering in these churches, mahali ya kutoa kualika watu kuja kutoa sadaka ndio kuna shida. Sababu wanapenda Sheng, wataleta kina Kambula. But the church I went walialika Octopizzo, and the guy akakuja akasema, mabuda, kabla nimwalike ndugu Octopizzo kutoka namba 8 na wimbo ambao unasema bila mic mimi si Sonko, and get that mula and buy that ndula, na kileta nyenyenye nye nye fimbo. Alafu sasa it comes to pale mali wanatoa sadaka physical. Pastor anakuambia turn to your neighbor and tell your neighbor it's time for giving. Yani mwambie ainue walenje. Unainua walenje unasema tell your neighbor mimi ni kondoo. Alafu unasema wewe ni kondoo na hujui pastor anakuambia wewe ni kondoo gani. Alafu anakuambia skip the coins. Tell your neighbor that I'm going to skip the notes. Yani machuani, masokera yani 100, maruabe yani so mbili, mapanchi yani 500. I shall start blessing you from thou, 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 mathou. Thou shall not give what is less from thou.